Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni mimi, jina langu Neema Kayesu. Yanamshukuru Mungu kwa yote anayetutendea usiku na mchana. Namshukuru Mungu sana kwa maajabu anayetutendea. Testimony yangu ya kwanza nasukuma pale picha ilikuwa nilienda kumaombi ile ya Wisconsin. Wakati nilienda kule, hiyo ambayo inakusukumia hiyo cockroach zilikuwa kunyumba. Kweli nilizipiganisha hizo cockroach, nilizipiganisha kwa njia yoyote, kwa njia ya dawa, mpaka nilileta watu wa kuziua, lakini hazikuweza kutoka ndani ya nyumba. Nilikuwa nashangaa wakati ingine nakamata kasirani nasema hii kitu ni kitu gani? Napenda hata nipasue masahani yote juu ya hiyo kitu, kwa sababu hata nikilamka nakuta ni za mingi sana kunyumba. Nasema sasa hii kitu ni inaletwa na nini? Ninaacha nyumba yote ninasafisha vizuri sana, sijui kama zinatoka wapi. Hata watu wengine wa kuziua kunyumba niliwaleta mara tatu yote, lakini hii kitu haikuwezekana kutoka ndani ya nyumba. Sasa wakati nilipoenda kule Wisconsin kumaombi, wakati nilipofika siku nilikuwa nalala kwa hoteli, nikalota kuko watu wawili pembeni yangu, kuko Bishop Sumbe pembeni yangu na kuko mtu mwengine pembeni yangu alikuwa anavala nguo ya nyeupe. Sasa wakati alipokuwa anavaa nguo ya nyeupe, huyu mtu njo niliongelesha sana. Bishop alikuwa anasimama tu pale pembeni yangu na huyu mtu vile iko pembeni yangu. Nikaona moto ikashuka kutoka yulu mbinguni. Nikaona moto wa mingi ukashuka, na mimi niko ku hoteli, ilikuwa ndoto, moto ikashuka. Sasa nikauliza huyu mtu, hii moto ni ya nini? Akaniambia huyo moto Bishop Sumbe ndio anaiita hiyo moto ifike. Nikamuuliza ifike ifanye nini? Akaniambia hiyo moto anaiita ichome uchawi. Ndio akanijibia tu hivyo. Sasa nikageuka nikaona Bishop Sumbe, nikageuka nikaona huyo mtu na nikaona moto makali, lakini kuko kitu katikati ya moto, kilikuwa kitu ya nyeusi, kilikuwa katikati ya moto. Zilikuwa wakati ya usiku. Nikalamisha mume wangu, nikamwambia, nikalamuka, tukaomba, tukalala. Kisha tukaenda mkanisa, ilikuwa siku tatu. Tuliporudia nyumbani kutoka Wisconsin, kweli nikakuta hiyo kitu yote inaanguka chini, yote inakufa kunyumba. Mpaka sasa ingali inakufa tu, sitie dawa yoyote, sitie kitu chochote ndani ya nyumba, lakini iko nakufa tu. Ninalamuka hata sasa, ninaamuka, ninasafisha nyumba vizuri, lakini nikilamuka ninakuta yote inaanguka chini kufa. Sasa nikajiuliza hiyo kitu mbona iko nakufa tu hivi? Lakini mbele nilikuwa napiganisha na dawa, kitu hakikuwa nakufa, mbona sasa iko nakufa tu hivi? Niko najiuliza kila siku, kila siku najiuliza hiyo ulizo, siyapata answer. Nikasema ama ni tume ile iko nini maombi ambaye tulifanya Mungu ndiye anatenda. Nikanyamaza. Sasa wakati niliponyamaza ile siku yote, sasa siku ya leo nilikuwa nalala usiku, nikalota tena niko kukanisa. Kukanisa ilionekana hiyo kanisa ya Bishop kule Afrika Tanzania. Nikajiona niko mkanisa. Nikaona ninafika, nikasema Bishop, niko na testimony, niko na testimony. Sasa nikaona hiyo kitu, nikaona yulu hivi ya nyumba yangu, nikaona yote iko naanguka chini na kufa, yote iko naanguka chini na kufa, niko naiona kundoto. Sasa wakati nafika karibu na Bishop nikasema niko na testimony, niko na testimony. Sasa Bishop wakati aliniona, sikutoa testimony direct, lakini nikaona akanigusa tena. Wakati alinigusa nikaanguka chini. Akaanja omba, akaniombea, akaanja fukuza hewa ya uchawi ambayo inanifata ama wananisukumia ama na majini. Nikaanja sikia kundoto tu iko naomba hivyo na hivyo. Sasa wakati Niliposikia hiyo nikasema hapana. Sasa wakati leo nililamuka asubuhi nikasema hapana, acha niochi kwanza video. Nikaochi video nikakuta haki tu Bishop alikuwa anaombea mtu mmoja hivyo tu. Nikasema akumbe kule Samuel Bishop iko nafanya kule deliverance na ilo deliverance iko nanifikia huko. Namshukuru Mungu sana kwa makubwa anayotenda. Na testimony nyingine ilikuwa siku ya 6 usiku. Inaamka kwetu Sunday na huko kwenu kama Sunday ilikuwa inashapita hivyo kwa sababu masaa haiko sawa. Sasa wakati nilipolala siku ya 6 usiku nikalota niko napigana na watu ambaye nililota sikuwajua, ambaye niko napigana nao. Sasa wakati niliowaona nikalota nikaona huyu pastere ya Wisconsin tuko naye ananisaidia, iko na bunduki vile pembeni. Nikaona bishop ye vile ye iko na bunduki na iko mbele yetu, iko na bunduki kabambi. Sasa wale maadui walikuwa maadui ine. Sasa wakati walipofika kupigana na mimi, nikaona tena na mimi sijaonaka bibi ya Bishop Sumbe, siyamuonaka, ndio mara yangu ya kwanza kumuona kundoto. Ndio nikaenda nikatafutisha ku TV na nikamuona exact ambaye nililota, ndio nilimuona ku TV. Sasa nikamuota, nilikuwa na bibi yake na mtoto wake. Mtoto wake alikuwa kijana. Sasa nilikuwa na mtoto wake na bibi yake, ndio nilikuwa natembea nao. Sasa wakati nilipokuwa nasimama, wale maadui, adui mmoja alikuwa bwana alikuwa anasimama tayari nyuma yangu kunipiga bunduki. Sasa wakati alikuwa anasimama nyuma yangu kunipiga bunduki, nikaona bishop iko mbele yetu, iko na bunduki kabambi. Sasa bibi yake bishop na mtoto wake tuko nao karibu. Sasa nikaona ule pasta wa Wisconsin naye iko nyuma ya ule adui ambaye anataka nipiga bunduki. Ule pasta wa Wisconsin akakamata bunduki yake akapiga huyu ule adui ambaye anataka nipiga. Sasa nikawaacha huku pembeni, nikaacha bishop na ule pasta wa Wisconsin nikawaacha pembeni, wanapiga hao maadui, walipika maadui tatu ambaye waliua au bwana watatu. Sasa mie na bibi ya bishop na mtoto wake, bibi ya bishop akaniambia kuya tuingie kunyumba hiyo, kwa sababu hiyo nyumba tutakuwa tunajilinda, kuya tuingie huko. Sasa kuingia kule tukakuta huyu adui mwingine bwana. Sasa wakati tulipokuta adui mwingine bwana, na wale maadui tatu wako nje tayari wako napigana na bishop na ule pastor Wisconsin, lakini wale maadui tatu bishop na pastor Wisconsin wanaua wale maadui tatu. Sasa tunakutana adui yule mwingine kule kunyumba. Wakati tulipokutana ule, sasa tukaingia mimi na bibi ya bishop, sasa tukaingia ndani ya nyumba hii. Wakati tulipoingia ndani ya nyumba hii tukakutana huyo adui, mtoto ya bishop akakaa pembeni hivi, si wote tukamtia katikati. Wakati tulipomtia katikati, nikasema kama tunachunga sana huyu mtu ataweza tufanya vibaya, acha nimpige bunduki. Nikatoa bunduki mara moja kuposhe yangu, nikampiga huyu mtu, nikaona akakufa, akaanguka chini. Sasa wakati alipoanguka chini, tunatoka ndani ya nyumba hii tunashuka chini, kwa sababu nyumba ilikuwa ilionyesha iko nyumba ya etage iko yulu. Wakati tunashuka hii ndani ya nyumba hii, tunatoka ndani, tunakutana na bishop na ule pastor ya Wisconsin, tunakutana si wote. Kisha mie nikaenda na pastor ya Wisconsin, tukaenda njia moja na bishop walikuwa vile wako naenda njia moja na si pale. Nikaamuka ndani ya ndoto. Sasa nilikuwa nalota kila siku, zamani nilikuwa nalota kila siku nagombana na watu, nagombana na watu. Wakati ninalota hivi ninaamuka, wakati mwingine nitaamuka ninachoka, wakati mwingine najiuliza hii ni nini jamani. Sasa siku ilionea, siku ya Sunday nilipolamuka, nikatia video ambayo ilikuwa kule kwenu, kwa Kwa sababu kwetu tayari ilikuwa masaa inaishapita. Nikaamuka, nikaona video, nikakuta wako nafanya deliverance mtu ambaye alikuwa analota iko nagombana na watu. Njoo nashukuru Mungu kwa hiyo, kwa maana naona kwamba deliverance ambayo wako nafanya kule na mimi huku iko nanifikia. Testimony nyingine ilikuwa ya kwamba yani kupitia ndoto tu, sijui, lakini kupitia ndoto, kwa sababu kuko maneno mengi yamefanyika kwa ndoto kwanja, kisha inafanyika kwa kimwili. Mtu saa wakati mwingine utaweza lota mtu fulani amekufa kwa kiroho, unalota usiku, lakini asubuhi unaweza lamuka unakuta mtu amekufa. Kweli namshukuru Mungu na nashukuru Mungu sana kwa Bishop ngisi Mungu anavyomtumikisha. Kweli nilishafuatilia watumishi wengi sana, ninapitia ndani ya magumu sana, napitia ndani ya mashida sana. Nilishafuatilia watumishi wengi, lakini siyapataka ndoto kwa ajili ya mtumishi hivyo. Napata ndoto kwa ajili ya mtumishi ya kwamba mtumishi hivi na hivyo na hivyo, hapana. Siyapataka kweli gisi napata kwa Bishop. Na ndoto ingine nilikuwa nakataa kusema, lakini acha niseme kwa sababu najua kitu ambayo kinatendeka kwa spiritually lazima kukimwili hivyo hivyo tu kinaisha funguliwa. Ni mimi namaliza, niko na sasa na miaka 3.5 siyapata mtoto, siyazaa. Sasa wakati siyazaa naishi siku mingi, lakini simwambie mume wangu hiyo ndoto kila siku. Wakati ingine ninalotaka hiyo ndoto, wakati ingine siilota, wakati ingine ninalota hiyo ndoto, mara inanitokezea mtu ananitokezea ni kama mume wangu, wakati ingine inanitokezea sawa mtu ingine, lakini sifahamu. Sasa hii ndoto kila siku, wakati mara ya kwanza nilikuwa nalota, lakini si amwambiaka mume wangu, nasikia kuroho naumia, wakati ingine simwambie, wakati ingine nasikia vibaya kwa sababu nikimwambia saa moya ataweza niacha kwa sababu anajua sababu iko hivyo. Lakini namshukuru Mungu, mume wangu Mungu anamlinda, iko na roho nzuri, haiko na roho ya kuniacha, hapana, ananipenda sana, namshukuru Mungu. Sasa muda zamani nilikuwa nalota mtu ananifukuza, anapenda kuni rape ama anataka nikamata by force, anataka kunilala nami kundoto. Ninalota kila siku, kila siku niko nalota hivyo. Sasa wakati nilikuwa nalota hivyo kila siku, nasikia roho itaniuma na nasikia mahubiri gisi nilikuwa nasikiliza watumishi wengine gisi wanahubiri hizo ndoto iko vibaya hivyo na hivyo. Na mimi naomba nasema Mungu itanitokea siku ngapi. Sasa jana usiku nilikuwa nalala, mara mingi wakati mwingine ninaota mtu ananifukuza anataka kunirepu, na wakati mwingine vile ninalota mtu atanifikia sawa mume wangu kulala nami, lakini mara nyingine nalota halali nami, ninagombana naye. Leo usiku nikaota kwamba Bishop iko ananifanya deliverance. Kunifanya deliverance, wakati aliniona kisi nilikwambia pale yulu, wakati Bishop aliniona kwamba nilifika nikamwambia niko na testimony kwa hiyo kitu inakufa kwa nyumba, niko na testimony kwa hii. Bishop kuniona akanigusa na mkono wake, kunigusa na mkono nikaanguka chini. Si alotaka hiyo tangia nianje nilote, na si hawaya nigusaka mimi nianguke chini, hapana. Lakini kwa ndoto nilisikia ya kwamba zilikuwa nguvu zingine ambazo niligisi nilianguka chini, ilikuwa nguvu moya ambaye si alisikiaka kumwili yangu. Sasa nikaanguka chini mara kwanja, akafukuza hewa ya mauti kwangu, akaifukuza akaifukuza. Tena mara ingine nikasikia iko nafukuza kama jini mahaba kwangu, iko naifukuza kwa ajili yangu, niko naifukuza. Sasa nikalamuka, lakini sikumwambia mume wangu, nilimwambia lakini nililota, ninayua Mungu atatupigania, naona vita hiyo Mungu iko natupigania. Sasa nikaamuka nikasema, hii kweli inawezekana wananifanya gisi naota Bishop ananifanya deliverance katika ndoto, ninajua hata physical hiyo kitu itanitokea mara moja, sitaongeza kulota hiyo kitu.
Ninasikia na nifanya deliverance. Sasa wakati alimaliza anifanya deliverance, kundoto tu nikaamuka, nikajiona niko chini na nikaamuka, nguvu inanishia. Iko saa nilitoka, nguvu za mingi zilinitupa chini, nilisikia nguvu za mingi zilinitupa chini ndani ya ndoto tu. Sasa wakati nililamuka usiku, nikakuta mume wangu pia alikuwa naomba, na mimi nikaamuka, kasikia ninachoka sana, ninatoka kwa deliverance hivi ambaye si aisikiaka kwa mwili wangu. Ninachoka, nikamwangalia tu, nikalala. Njoo hiyo testimony ambayo ya mwisho, najua gesi ninalota Mungu ananitoshea hiyo kitu, najua Mungu atanipigania kweli. Nilikuwa na vita mengi sana, lakini mengi niko naona yako naisha kupitia kundoto, kwa kila kitu naona iko naisha kabisa. Mungu amubariki Bishop na amlinde siku mingi sana, aishi sana kudunia, kwa sababu ametusaidia sana kweli. Mara mingi niko nalia, niko nasema Mungu, nikimbilie wapi? Nani anisaidie? Nitaweza pima sikiliza wa pasta wengine, nitawasikiliza tu kama kawaida, lakini sione mabadiliko yoyote, kwa sababu hata mtu ukienda kwa hospitali ambaye kama hawakutunze vizuri, hautaweza kaa ndani ya hiyo hospitali, lazima utafute hospitali ingine. Kweli watumishi wa mingi nilikuwa nasikiliza, nilikuwa naomba nao, lakini hakuna kitu ambaye nilikuwa naona ama nilikuwa napata ndoto kwa juu yao. Lakini kweli kweli hata mume wangu yuko na lota kweli, tuko na lota si wote, Bishop yuko natugombania, Bishop yuko natuokoa. Hata kuko siku ingine niliota baba yangu sasa baba yangu alikuwa anagonjwa sana hiyo siku. Kweli Bishop Mungu ambariki amlinde sana. Sasa wakati babangu alinipigia simu anasema yuko na gonjwa sana, ananiambia vile mambo yake wako namvitanisha hivyo na hivyo. Nikamwambia hapana, tuombe. Sasa babangu vile analia na mimi, hata na mimi silie naye kwa sababu najua tayari yeye anashazeeka, ni mie tu msaada, hakuna mwingine. Ninalia kwa Mungu kila siku. Sasa siku moja pia nikalota Bishop anakuya na mimi kama tunaokoa papa kumtosha fasi pabaya. Hiyo siku nililotaka kweli kweli, hiyo siku kama kusema ukweli ingekuwaka siku babangu atakufa kweli. Kwa sababu ya nini? Hiyo siku nilipolota usiku na babangu asubuhi alifanya accident physically, na akafanya accident. Lakini wakati babangu alifanya accident hakuumia, hakuna kitu chochote kilifanyika, mbali tu ni gari peke yake iliharibika, lakini yeye hakuumia hata kidogo, yuko salama. Namshukuru Mungu tangia hiyo afanye accident hata sasa nampigia simu namuuliza papa yuko uko je? Akaniambia yuko salama kabisa. Na hiyo siku nililota kuko wa jesi, Bishop iko na wajesi, soldiers iko na wajesi wa mingi sana, wanavaa nguo moja. Wale wajesi wakafika wakapikana na wale watu, watu wako pembeni hivi wako napigana na wale watu. Sasa mie na mume wangu Bishop akatutoa kule kwa wale watu walikuwa na tuataki, Bishop akatutia pembeni, akatutoa kwa wale wajesi, wakaenda sasa wale wajesi wa Bishop wakaenda pikana na wale watu walikuwa napikana na sisi. Mashukuru sana mengi niko naona Bishop kundoto tu, niko naona Bishop iko natupigania kweli. Mungu anatupigania sana. Asante sana Bishop, Mungu amlinde zaidi. Sina cha kusema, Mungu amlinde kudunia hii kwa sababu ameokoa wengi na angali anaokoa wengi. Mi kweli si apataka ndoto ya kulota mtumishi ananiokoa ama mtumishi uko na mie. Ninaochi watumishi wa mingi nilikuwa natafuta, lakini nyuma njo nilipataka Kisha nikasikia kwa bibi ya babangu njo aliniambiaka kwa ajili ya Bishop, njo nikaanja mfuatilia na nikaanja fuatilia mpaka akafika huku, njo nikaona Mungu atanitendea kweli. Asante sana, mbarikiwe. Asante, njo hiyo ndoto yangu ya mwisho na njo hiyo mashukuru yangu ya mwisho. Asante sana.